Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Tunamshukuru Mungu kwa uzima ametupa. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha katika ibada ili tukasikilize mkanda mmojawapo wa mahubiri ambao mtumishi wa Mungu alihubiri. Wapendwa, popote pale mlipo, huu ujumbe unawafikia kutoka katika makao makuu ya kanisa la Kipentekote la Miracle Revival Fellowship, tukipatikana mjini Mariakani, gatuzi la Kilifi, Kenya. Tunawashukuru kwa muda wenu na Mungu awabariki mnapomsikiliza na kumpokea mtumishi wa Mungu. Karibuni.
Bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi ndani ya mchungaji wako Bwana. Ninakushukuru Bwana kutulinda mwezi mzima Baba tukiwa nje kupitia kwa maombi ya mwanzilishi wako Bwana. Nashukuru kwa maombi ya thamani kutulinda Bwana na kutenda tena mbele ya mtumishi wako jioni ya leo. Baba, ninakusihi Bwana jioni hii Bwana ujalie kila mmoja umemleta kusikia Bwana upya ile ambayo umekusudia katika maisha yetu. Tujalie Bwana kule kupokea. Mungu abadilishe Bwana, jalia kila roho umekusanya mbele ya mtumishi wako kusikia Bwana ule ujumbe wa pekee ambao umeuandaa. Bwana Yesu asante. Nikiweka ibada hii mikononi mwako Bwana, ukaitawale toka mwanzo mpaka mwisho. Bwana Yesu asante kutenda, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Karibu mtumishi wa Mungu.
Na wasalimu ndugu zangu kwa jina la Bwana Yesu. Na kwa niaba ya mama mwanzilishi,
And on behalf of our mother, our founder mother,
mwanzo amefurahi sana
first of all, she's very happy indeed.
kuona sura zenu nyinyi wote mmefika salama. Amen. Kwa hivyo mtulie,
Therefore, settle down.
Mungu atawaambia la kufanya.
I'm going to tell you what to do.
Tusome Wakorintho wa pili
Read the book of 2 Corinthians,
mlango wa 5:7.
chapter 5 and 7. But by faith, not by sight.
Kuna mwendo unaopendeza Mungu,
It's a matter of man that pleases God.
na apendaye Mungu
And whoever loves God
huchagua hilo lake.
chooses that also.
Ikiwa wewe unapita na kwenda kwa imani,
If you are at war, you going by faith.
maana kwenda kwa imani lazima utapigwa vita,
But going by faith, you must be fought against.
lazima utapungukiwa,
You must have a deficiency.
lazima utaona shida, kwa sababu wewe ni msalaba.
You must see a problem. Because there's a cross.
Lakini kuna kufaulu.
But there's success.
Sasa uchague
Now you choose.
ukatae kwenda kwa imani na usifaulu,
You refuse going by faith and you will not succeed.
kwa sababu kwa unapita na kwenda kwa imani
Because if you are at war for going by faith,
hutafaulu lolote katika Mungu.
you'll never succeed in anything in God.
Mwanzo hupendezi Mungu,
First of all, you don't please God.
na kwa kuwa hupendezi Mungu, sasa hakuna lolote utakalofaulu, kwa sababu imani ndiyo njia ya Mungu.
And because you don't please God, there is nothing you will succeed in. Just because faith is the way of God.
Hapa tuna makundi mawili
We have two groups here.
ambao wananung'unika kwa sababu
Those who are murmuring because they don't get salaries.
hawapati mshahara. Wangepata marupurupu
They get so many allowances
wakaendesha maendeleo mengi maishani mwao.
and do so many progresses in their lives.
Na mimi nangoja Mungu atujalie Christmas
And I'm waiting for God to enable us during Christmas.
tuwatangazie washirika wale wanaotaka kulipwa walipwe, na wale wanaotaka kwenda kwa imani waende kwa imani.
We announce to followers, those who want to be paid will be paid. And those who want to go by faith, to go by faith.
Ulipwe
You are paid,
na usinunuliwe shati.
and no shirt is bought for you.
Tikiti iwe yako.
The fare will be yours.
Unataka kwenda, chakula kiwe chako.
Wherever you go, the food will be yours.
Mimi nataka tufanye hivyo kwa sababu siwezi kufanya kazi na watu wa huku.
And I want to do that because I cannot work with people who are murmuring.
Mshahara wako si kitu kwa washirika.
Your salary is nothing to follow.
Kama vile ulivyo umevaa si kitu kwa washirika.
As you have worn that is nothing to follow.
Sasa amua ulipe.
Decide you get paid.
Mkitoka hapo mfanye mikutano yenu hapa.
When you leave here, do your meetings.
Mwende kwa karani.
Go to the clerk.
Yuko wapi karani?
Who is the clerk? Here he is.
Karani ya watu kulipwa ni huyu.
The clerk for people who have been paid is this one.
Sawa sawa.
Correct?
Semeni ni sawa.
You say it is correct.
Amen.
Yeah.
Uangalie dunia hii.
Now look at this earth.
Dunia hii.
The whole of this earth.
Wewe tembea, tembea hata kwa makanisa.
Just move around. Just move around in the churches.
Uulize hata padri anayelipwa.
And ask him that time is paid.
Kama anapewa chakula, anapewa chai na washirika, analetewa hiki na washirika, hata akija anaanza namna hii kulipwa.
If it's given food, given tea by the followers, if this and that brought to them by the followers. So when it comes to such health,
Hii kanisa
this church,
mtumishi wa Mungu alipoanza kwenda kwa imani,
when the servant God started going by faith in everything, eating, wearing, healing, he read the Bible.
kwa kila kitu, kula, kuvaa, uponyaji, alisoma Biblia, nilienda kwa imani, hapana kwa imani, akazaa kwa imani.
He went by faith. He healed, he was healed by faith. He was back by faith.
Vita vilipoanza,
Now when the fight started,
aliyekarangwa ni Musa.
the one who was fried was Moses.
Katoka mafuta, katiwa prison,
Was put in hot oil and put in prison.
kutishwa imani isumbuliwe tena, aliyekarangwa ni mimi.
The threatened to the faith that's not preached anymore. It's me who was fried.
Miezi 6
6 months.
niko katika kukarangwa mpaka nikaiva, nikatolewa huko, nikahubiri imani zaidi ya kile mwanzo mpaka leo.
I was in the frying pan until I was fried. I was put from that place. And I preached about faith more than the beginning.
Sasa mimi binafsi nimeamua sasa,
Now, me personally, I've decided,
usinifuate mimi, nimeamua.
don't follow me who has decided.
Amua wewe na.
Decide on your own also.
Lakini usitishe, usiingie hapa na kutisha watu.
But don't threaten. Don't come here and start threatening people.
Kitu hiki ni kigumu, neno hili ni gumu, neno hili ni gumu.
But this is so hard. And this thing is so difficult. This one is so hard.
Waliosema hivyo hawakufuata Yesu tena.
Those who said that never follow Jesus anymore.
Kitu kizuri hawakupata huyo Yesu ambaye maneno yake ni magumu.
The bad thing, they didn't follow that Jesus whose words so hard.
Walikuwa warefu, walikuwa wajinga.
They were so clever, they were not ignorant.
Sasa na wewe usiwe huku kupatapata huku, fanya kama wale wenzako wale
And you also, don't be here just following. Do that like those people.
wamerudi nyuma wote.
All of them must leave.
Mara alisema hapa neno ni magumu,
Because they say this thing that don't happen.
na ule wingi wao wa kurudi nyuma ndiyo hii kazi ikafanyika marudufu katika wale wachache
And the amount of the backsliding, then this one was done more through those few people.
wakawekwa huko,
That's what I got in the Bible.
wale hawako huko, waliandikwa kule kurudi nyuma kwao,
And those are not in the Bible. Only the backsliding was written inside here.
hawana kitu walifanya huko.
But there's nothing that they did.
Lakini hao walioachwa hawa waliosema sisi tuende kwa nani?
But this was who remained. Who say, to whom shall we go?
Na wewe una maneno ya uzima wa milele.
I love the words of everlasting life.
Leo ushawishi mtu kwa kitunguu, ushawishi mtu kwa pia mwanao, ushawishi mtu maana huna nyumba,
Today you persuade somebody because of that. You persuade somebody because of your son. You persuade somebody because of your house.
umeshindwa wewe mwenyewe hata mti kupanda kupanda.
If you be defeated, rather than plant a tree.
Maendeleo yote ya imani huwiki.
You don't be any progress of faith.
Kwani ulipotoka kule, hao waliofuata Yesu waliacha vyote.
And when you left that place, but those who follow Jesus left everything.
Niambie wewe ulipotoka kule uliwacha nini?
Now tell me when you left that place, what did you forsake?
Hata wakitishatisha kila siku, unazungumza mwanzilishi njiani, na
Now you scare us every day, threatening us. You talk about the founder
Umeingia magonjwa, umeingia umasikini, umeingia kila tabu ambao haina mganga, ambao haiponi.
There's so many diseases there. You have so much poverty there. There's every trouble there, which has no physician, which doesn't been healed.
Sasa unafanya nini?
Then what you're doing?
Sasa unafanya nini?
Now what are you doing?
Sisi tunaenda kwa imani, si kwa mwisho wa mwezi ule.
We go by faith, not by that end of month.
Mimi nataka kuja kuambiwa leo ni tarehe 1.
In fact, I've always thought today is fast.
Sina mahali ninaangalia.
There's no place I'm looking at.
Na kwenye kuambiwa leo ni mwisho wa mwezi,
I just told me today is end of month.
Jumapili ya mwisho wa mwezi.
It's a Sunday of end of month.
Oh, hawa wanakwaya muhimu.
I see. Okay, choir members go ahead and sing.
Lakini naenda mbele, nenda mbele, nenda mbele, nenda mbele.
I'm going forward. I go forward. I go forward. I go forward.
Siendi kwa kuona yule atanipa hivi, yule atanilisha hivi, yule atanifariji kwa hivi.
I don't go by sight. That will give me this. That will feed me this thing. That will give me this thing.
Daudi anasema Bwana ni mchungaji wangu,
David says, the Lord is my shepherd.
na amesema hata nipungukia na kitu.
And says, I shall not want anything.
Sasa mtu wa mshahara, Yesu anasema mtu wa mshahara
Now, man of salary, I say the man of salary
ni mwizi na mnyang'anyi, kondoo si mali yake.
is a thief and a robber. The sheep is not his wealth.
Mtu wa mshahara ni masikini, lakini na Biblia inasema hata kondoo yenyewe si mali yako.
One who is paid a salary is poor. But this is the Bible says, even the sheep itself is not his possession.
Sasa ikiwa kondoo yenyewe imekushinda, si mali yako, hata kuku na kuku.
If the sheep is defeated, it's not your possession.
Hata kondoo si mali yako.
Because the sheep is not your possession.
Na Yesu anataka uende kwa imani, anaenda kwa imani.
And Jesus wants you to go by faith. Whoever walks by faith,
Kondoo ni mali yake, haisumbui, haihangaishi, haitishitishi.
and the sheep will be his possession. It doesn't disturb him. It doesn't disturb him. It doesn't threaten him.
Jamani, mnaenda wapi?
Oh dear, where are you heading to, my dear brethren?
Ndugu mmoja ananiambia juzi nikuja na mwenzangu,
My brother told me, listen, I came with another guy.
akaniambia usiwe mjinga, usiwe mjinga hapa nyumbani.
And he told me, don't be a fool. Don't be ignorant of this miracle church.
Chukua mobile, upigie wandugu ambao wana uwezo
Take a mobile phone and call the able brethren.
na wakuletee pesa, umupe akaunti yako ya benki zako zisije katika ofisini, zipite benki.
And they bring you money and give them your bank account. Then you should not come in the office, should pass through the bank account.
Unaona hasara ya mtu ambaye ni kwa imani.
You see the loss of one has to go by faith.
Unampa mtu akaunti, nawe akaunti yako ni mwanao,
You give somebody your bank account number, is your child, is your uncle.
ni mjomba wako. Aache nyumba yake, aache kazi zake, akaangalie wewe na watoto wako.
Then he forsakes his house, he forsakes his work. Then takes care of you and your children.
Wizi wa namna hiyo, ndugu zangu, umemshauri mwenye kanisa hili.
Now such stealing, my dear brother. Now have you ever consulted the owner of this church?
Unaona, mtu ukikataa kwenda kwa imani utafanya mambo kinyume, kama Kora alivyofanya kinyume cha Musa, akana mikutano yake na mipango yake kinyume cha Musa.
So if you refuse going by faith, you do things contrary, and like Korah himself, that he did contrary to Moses. And his own meetings and his plans are contrary to Moses.
Alipata nini duniani?
What did he get on this earth?
Alipata nini?
What did he get?
Anaambia mkutano, huyu Musa anataka kututoboa macho sisi.
He tells the multitude, this Moses, he wants to prick and pierce our ears, our eyes. Huh?
Mtu ambaye anamwamini ni mtu wa kumsaidia,
The one who should be to help.
anaambia mkutano, Musa anatoboa macho.
He told the multitude that Moses pierced other people's eyes.
Na si kitu kingine, alishindwa kwenda kwa imani.
That's nothing else was defeated go by faith.
Akashangaa hii bahari, huyu mtu asema tutapita juu yake, tutapita juu.
He was amazed at this sea. And this man said, we shall pass over it. How do we pass it here?
Wakapita katika bahari ya Shamu kwa imani kama nchi kavu, kwa imani.
They passed the Red Sea by faith, like dry land, by faith.
Haleluya,
Hallelujah.
na nyinyi mkipenda imani,
If you have faith,
angalia hii bahari ambayo ilikuwa imetunyima makoti, imetunyima kila kitu, hata kaswale kandani ukapate wapi?
now look at this thing that had hindered us from getting God. It had held everything from us. What do we need away? Where do you get it from?
Kaswale kandani kakufungafunga wale wazee ngawa wasitingishike, hakuna.
Only the inner wear. To back to the don't shake. It wasn't there.
Una jishuka lako, una swale lako, kitu kinaonekana Na mwakani na kulini, maana hakina kizuizi ndani.
You have your sheep, you have your normal trunk. The thing is saying that this way and that But there's no hindrance in it.
Imani ikaja kupitia kwa mwanzilishi.
The faith came through the founder.
Ndugu zangu, twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi.
My brothers, let's do this. Let's move like this. Let's go like this.
Baada ya miaka hii karibu 40 na kitu, kunatokea mambo kama haya.
After this year, about 40 years now, see people like this appear
Hakwenda kwa imani.
by going by faith.
Sasa umasikini huu unaozungumza unapeleka watu wapi?
And this poverty you're talking about, where you taking people to? Huh?
Imani na kufanya wewe usiwe mtumwa wa mtu hii dunia.
Faith makes you be nobody's slave on this earth.
Usiwe mtumwa wa mtu, umeandikwa mahala, mwezi huu utafanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
And nobody's slave, you're somewhere this month, you do this and that and that.
Unaweza hata tarehe moja yenyewe, hata ile inakuwa leo ni kona.
You can even on the very fast, when you say today, mountains of
Wewe ndugu anakosa usingizi, anakosa kukubali kuja kukupa ng'ombe ya giredi ya maziwa ukamue.
and brother misses his sleep because a credit cow for you to live.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa naona mzee umuone askari huko uandike
See who's in.
upokee mwisho wa mwezi tarehe 15 na nusu hivi,
You get a last Sunday, end of the month, and then on the 15th also, I got an advance.
lakini maziwa huna. Utakuwa mama achinji ng'ombe tena, anachinjia wale waendao kwa imani.
And she'll be slaughtering her cattle for those who go by faith.
Mkija hapa kuna chakula changa, chakula chenu,
When you come here, you contribute for your own food.
na moto mnalipa, na maji mnalipa, na pakulala mnalipa, tutapata pesa nyingi,
And you pay the electricity and water. The place to sleep, you get so much money.
tutapata pesa nyingi sana.
You get a lot of money indeed.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwenda kwa imani, kwenda kwa imani, kupona kwa imani.
Going by faith. Going by faith. Getting here by faith.
Wewe na watoto wako mwaka hujui mganga, hata unashangaa sasa hivi dunia imani.
You with your children. A full year don't know a physician. I find you're amazing this world. By faith.
Unakuja kutoka hapa kwa imani, hukuuza kuku wako, hukuuza mbuzi yako, hukuuza ng'ombe wako, hukuuza kama maharage, umeletwa na watu wa Mungu kwa imani,
You come from here by faith. You didn't sell your hen. You didn't sell your God. You didn't sell your cattle. You didn't sell your beans. You were brought here by the people of God by faith.
na unarejeshwa mpaka kwenu kwa imani.
And you return up to your home by faith.
Huu mwendo unasikia kuchoka,
So you are getting tired of this manner of life now.
na unajua kinachotosha mtu ni manung'uniko.
I don't see that I'm not tired somebody. It's murmuring.
Wale Waisraeli walitoka kwa manung'uniko, kwa kunung'unika.
The Israelites were tired because of murmuring. By murmuring.
Hata ukaamua kuna kuvuka, unaita upuzi.
And if you're told it's crossing, you say that is nonsense.
Kama ni kuvuka kwa nini?
If it means crossing, you go ahead and cross.
Mimi nivuke niende wapi?
Now, where do I go when I cross?
Kuna maneno yasiyo ukoo wa mtu na una maneno yasiyo kukuokoa hata wewe.
You have words which don't save anybody. And you have words which don't save you also.
Ndio naomba tumuamue ndugu zangu,
That's why I'm asking you to decide, my brethren.
ndio utakuwa msaada Kenya hii na kila mahala.
You'll be a great help in this Kenya and everywhere.
Ndugu mmoja ametoka Lodwar mhubiri,
One brother came from Lodwar, he's a preacher.
na aliombewa juzi na Pastor Malolo.
He was prayed for just recently by Pastor Malolo.
Uko wapi?
Where is he? He's right here.
Huyu ndugu,
This brother here.
unaona vile alivyo sasa?
You see how he is?
Hii mambo hiyo zamani ilikuwa
Did you know this thing before?
imekwenda huko. Labda ilikuwa.
I said I finished everything up.
Na ulipokanyaga imani hii ya Mungu wao wanzilishi,
And stepped on the faith of God of Father Mother.
hata tena mambo mengine juu zaidi.
There's so many other things more than that.
Asante, Mungu akubariki sana.
Thank you. God bless you.
Na juzi
Recently,
kulikuwa kiwete huko Lodwar, kiwete akasema leteni hapa, ataonekana Mungu kama mwanzilishi leo.
there was a lame man in Lodwar. One was lame. He said, bring him here. God found a man is sitting here today.
Kiwete anatembea na magongo ameacha.
Now the lame man is walking now, he left his crutches away.
Anasikia watu wananiambia njoo kwenye mikutano huku, mikutano huku, njoo kwenye mikutano huku.
And I hear brothers say, come to some crusade here, conduct some crusade.
Wainjilisti wa miujiza tele hapa.
The evangelists of so many miracles here.
Lete viwete kwa ndugu, tunakimbia sasa hivi.
Just bring the leg to this brother.
Naambia ni Lodwar.
When you say, brethren, it's Lodwar, they shake.
Mimi nataka niende hapa mbele zangu.
They tremble, saying, we just want to go across here.
Lodwar, Lodwar, Lodwar.
Lodwar, go Lodwar, go Lodwar.
Ile ni nchi ya utajiri mwingi sana.
That's a land of so many riches indeed.
Hata wafanyao kazi huko wana marupurupu ya juu.
Even those who work there have so many high allowances.
Huyo amekuja na kila kitu,
This one has come here with everything.
na mwingine iko
There's another one. Where is that?
mbona huyo Mungu na mwili wake, lakini kwa roho wa Mungu tumemwacha huko, hasikii kuchoka.
Brother. What with his home? But the Lord is not getting tired.
Unaniambia usilete watu wengine, hao watu mbili wanatosha,
They tell you, don't bring any other people. Only those two people are enough.
maana wana imani na Mungu huyo mwanzilishi hawanung'uniki nung'uniki.
Because the faith with this God who found the brother. They don't murmur at all.
Unaona masuti yake,
You see the suit they have?
lakini mtu wa manung'uniko anayeshindwa kwenda kwa imani hataki kuondokea mwili wake, hataki yeye apate tabu, hataki alale na njaa, na akiogopacho mtu asienda kwa imani kitampata.
And man murmurs, if you're going by faith, he doesn't want to go away from his home. He doesn't want to be in any trouble. He doesn't want to sleep hungry. And whatever one fears doesn't go by faith, it will come upon him.
Sio unaogopa neno la mateso.
Because you are fearing a word of persecutions.
Neno la mateso ni msalaba, kusumbuka ni msalaba,
I think of persecutions is the cross. Suffering is the cross.
na huo msalaba ndio asili ya mema.
And the cross is the start of good things.
Ukitaka mema, sumbuka leo, kesho unapata mema.
If you want good things, suffer today, tomorrow get good things.
Sumbuka kesho, kesho unapata mema.
You suffer tomorrow, and then tomorrow get good things.
Lakini ukitaka raha, ukiacha msalaba hutaona mema.
But if you want luxury, you forsake the cross, you never see good things.
Asili ya mema ni kuvumilia hili na kuvumilia hili na kuvumilia hili.
That's not a good things. Persevere this thing, and tolerate this thing, and persevere with this thing.
Hutapata mema siku zote mbele za Mungu.
You won't get good things always before God.
Lazima upitie bahari nyekundu.
You must go through the Red Sea.
Haleluya!
Hallelujah.
Alafu unafaulu bahari ya maji ya kunywa baridi.
And they will succeed. And the sea of water to drink, a very cool water.
Amen.
Amen.
Ndugu zangu, ni wadada chagueni, maana pengine wasumbuliwa na dada zenu.
Therefore, my brethren, if your sisters, you choose. And because of something, maybe you are disturbed by your wives.
Wewe kazi gani hii?
And what type of work?
Ufike jua
You didn't chore.
ulete kitu usumbuke tu, ugumu ugumu huu.
You don't bring anything. You just suffer. No, this thing, sister, you're destroying your home.
Dada, unaharibu nyumba yako, unaharibu nyumba yako.
You're destroying your house.
Si uniite mimi useme wewe mtu anafanya
When you look at me from here and say, where is the Moses working?
aliandikwa wapi?
Where was he employed?
Tangu ujana wangu, ndugu yangu,
From my youth, my brother.
ujana wangu niko kwa Mungu huyu, niko kwa Mungu huyu, nishinde hapa na nyumbani sikuacha kitu, nishinde hapa na nyumbani sikuacha kitu.
My youth. I was at this God, this very God. I stay here all day. I didn't leave anything at home. I stay here all day without leaving anything at home.
Mtumishi wa Mungu anaambia usiogope, wewe tumikia Mungu, Mungu atakupa chakula.
But someone say, don't fear. Just have God will give you food.
Chakula si kitu, kitu kikubwa ni imani.
Food is nothing. The biggest thing is faith.
Hata kuvaa si kitu, kitu kikubwa ni imani.
And wearing is nothing. The greatest thing is faith.
Kuwa na imani utapata vyote.
If you have faith, you'll get all things.
Uko njiani zinakuja, sifu Mungu.
On the way coming, and praise God.
Nimefunga mshipi kabisa.
Then I tie my girdle very tightly indeed.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ngoja mshuhudiwe na mwanamke anaitwa Mshina.
The way to be testified to by Anthony Mshila.
Anaambia juzi, mimi tangu mishina sikutambua na mjumbe sikutambua, wewe basi zaidi.
It has been recently, but from mission, I didn't recognize. The messenger of the Lord, I didn't recognize. There is more with you, in fact.
Sasa kila nikikaa hapa nalala tu, hata mimi najitahidi, unakuja usingizi mzito.
Every time I sit down here, I sleep. I take many effort. But some heavy sleep comes upon me.
Sasa nikasema, nikatoa maneno ya kusema tu,
Then I say, I will give it what to say now.
hii miezi miwili,
I said, these 2 months.
mbona hatulipi miezi miwili yote?
Then why have you paid for all the 2 months, both of them?
Tunapewa marupurupu ya mwezi mmoja, ule wa pili ziko
We give an allowance for 1 month. Now where is that money for the second month?
mzee wa zamani kabisa, ana tabu, asikii kitu.
I said, the old man here is in trouble, doesn't hear anything.
Ukianza kupinga hutasikia kitu, na wendako nako hutakwenda kuwapatia kitu.
You start to oppose, you won't hear anything, and wherever you go, you won't give them anything either.
Maana mwenye kitu ndiye atapewa kitu, lakini asiye na kitu, hata kama uliko nako unanyang'anya.
Because swallow something good but without anything, even the little thing that you have is taken away from you.
Mimi nataka kuwaambia ile hasara Jumatano ya leo, Hasara ambazo mnazipata mahala ambapo si kwa hasara, lakini wewe unakuwa mtu wa hasara.
I want to tell you the loss. The losses that you're getting, a place where you should never get any loss. You become man of losses.
Hii hasara inatoka wapi?
And where does this loss come from?
Muige akuongozaye,
Now copy what guiding you.
tena uige imani yake.
And copy his faith.
Sasa umuigaye, sio unamsikia, na ukiwa unalala unamnung'unika, unaweza kumuiga kivipi?
Now where do you copy it from? You must be hearing him. Now what if you sleep? You murmur against him? How do you emulate him then?
Hata utamuiga vipi na humsikii na humwamini?
Then with what do you emulate him? You don't hear him, you don't believe it?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi amueni,
Then better decide.
maana mtu wa Mungu alisema kama mtapata habari haya ni sawa, au mtapata Mungu wa kweli ni sawa, ili msisite katika nia mbili siku zote hizi.
Because what of God say, if you follow God, oh, it's all right. If you follow the true God, it's all right. So I may not hesitate double-minded in these days.
Ikiwa kuenda kwa kuona ni sawa, haya muamue kuenda kwa kuona,
Going by sight is all right. Okay. We decide going by sight.
na ikiwa kwenda kwa imani ni sawa, haya muamue kwenda kwa imani.
And going by faith is all right. We decide going by faith.
Vitu mbili,
And these two things.
vitu chibili, ingo chibili.
And two things. Two things. Two.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa kwenda kwa kuona kunafanya mtu kufaulu, haya ende, lakini hasara uzungumze kitu cha akili cha kuona, hata mwaka na mwaka hakuna kitu, ni zero.
And going by sight makes one to succeed, they go. But the loss, you talk about something of your understanding, of seeing. Year in, year out, there's nothing but zero.
Lakini aendaye kwa imani siku zote anafaulu, siku zote.
Whoever goes by faith, he will always succeed. Always.
Haleluya.
Hallelujah.
Kupigwa kwake nimepona.
By his stripes, I'm healed.
Unaenda kwa imani, kupigwa kwake tumepona.
You go by faith. By his stripes you are healed.
Si neno la kuona hili, inalikiri kwa imani.
Nothing of sight that one. You confess by faith.
Umalizi wiki, unaona kazi imefanyika, mguu umepona, kichwa kimepona, pua limepona,
Don't finish a week. You say the white is down, the leg is healed, the head is healed.
unafaulu, maana umependeza Mungu.
You succeed. Because of please God.
Haleluya. Kwa hivyo neno la imani liumbike damu nyama kwa mtu, mifupa, neno la imani,
Hallelujah. Now this word of faith should be created by blood, flesh, and everything. Word of faith.
kwa sababu walizima nguvu za moto
Because it dealt off all the
na wakazima vinywa vya simba kwa imani.
and all the mouths of lions by faith.
Simba kuwa pilo kwa imani.
The lamb became a pillow by faith.
Watu wa imani wanaingia tundu la simba.
People of faith go into the den of lions. They say, will you ever remain there?
Mtabaki nini? Simba akuone haraka umfanye pilo
You mean the lion to see you and then make him a pillow?
kwa imani.
By faith, Mr.
Mr. Daniel akaweka kichwa juu yake
Daniel put his hand on him.
na akagoroma mpaka kuja kuamshwa na mfalme
And he snored and was woken up by the king.
kwa sauti ya huzuni sana.
With a very sorrowful voice.
Daniel wa Mungu, Mungu wako unayemwabudu daima ameweza kukuokoa na simba hawa.
Oh, Daniel, man of God, your God, whom you worship daily and always, has he ever delivered from these lions?
Sema mfalme, maana Mungu ameona sina hatia mbele zako
He said, Oh, king, because God saw I'm not guilty before you, and before God either.
wala mbele zake Mungu, ndio nikapewa usingizi mzito
That's why I was given some very heavy sleep,
na simba akawa ndio mpendwa.
and the lamb was my pillow.
Kwa imani.
By faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu aaminie Mungu hana kuzungumza sifanyiwi hivi,
Everyone who believes God doesn't say, Mr. King,
hana kuzungumza siangaliwi, mimi hapa nisidanganywi, siangaliwi, mimi hapa sipendwi, mimi hapa sionekani ni mtu.
he doesn't say, I'm not taken care of. I'm not being deceived. I'm not looked at. I'm not loved. I'm not seen as anybody here.
Unataka uonekane kwa
What do you want to be seen?
wewe, alilazwa kwa simba huko, hakuna mkewe, hakuna dada, hakuna jamaa yake, ni yeye aliambiwa Mungu Wako unayemwabudu daima,
That one was laid in lions there. There was no wife of his there. There wasn't any relative of his there. It was him. He was told, your God that you worship always.
na nyinyi muamini Mungu unayemwabudu daima.
I believe in this God that you worship daily.
Mkiacha haya huu manung'uniko na kwenda kwa kuona, mtaona jambo ambalo hamjaliona maishani mwenu,
If you stop murmuring, going by sight, you see something you never seen in your lives.
kwa sababu Mungu anataka umwamini kwanza,
Because God wants you to believe it first. You believe it, and then you see.
umwamini halafu uone. Haleluya! Mungu anazungumza mambo yasiyoonekana
Hallelujah. Don't speak about things which are not seen.
na huwezi kumgeuza, huwezi kumgeuza hata ukaomba na kufunga na kufunga, huwezi kumgeuza.
And cannot change it. You cannot change it. You will pray and fast and fast. You cannot change it.
Amwamini kwanza kwamba yeye yuko,
You believe it first that He's there.
yuko kukupa lile na yuko kukupa lile, yuko kukuokoa kwa lile, na yuko kukusaidia kwa lile.
He's there to give you that thing. He's there to give you that thing. He's there to deliver you from that thing. And He's there to help you from that thing.
Haleluya!
Hallelujah.
Hapo ukimwamini utaona kazi zake.
And if you believe Him, you'll see His works.
Dada yake Lazaro aliambiwa, nendeni kwa imani.
Lazarus' wife is told, they go by faith. Huh?
Yesu anazungumza habari za Lazaro,
Jesus is talking about Lazarus.
au anazungumza habari ya kifo,
He was talking about death.
yeye anazungumza habari ya kulala.
And was talking about sleeping.
Amelala, kufa amelala.
He's asleep. He's asleep. Wait.
Ondoweni jiwe.
Remove the stone. Oh, no, no, no.
Hapa takalika, hapa takalika, ni siku ile sasa, ni siku ile nanuka sana.
Oh, no, this place will nobody will ever stay. Nobody will ever stay here. It's 4 days now. Huh? It's 4 days. He's thinking very much.
Kaambiwa sikiza, mimi nilikwambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu.
So now listen. I told you, if you believe, you'll see the glory of God.
Unaona, uamini ndio uone utukufu wa Mungu kila wakati, kifedha, kidhahabu, kiuzima, kiafya, upendo, amani, umoja, yote amini, alafu uone utukufu wa Mungu.
You see, you believe, then you see the glory of God every time. Financial, gold, right, health, love, peace, unity, all believe, and you'll see the glory of God.
Uone utukufu wa Mungu.
You see the glory of God.
Si maneno ya uombe, hapana, haisemi uombe.
I don't think that you pray for no. That is you pray.
Biblia yangu inasema ukiamini ndipo utaona utukufu wa Mungu.
The book says, believe, then you see the glory.
Haisemi uombe, haisemi ufunge, haisema uamini utaona.
That is you pray. That is you fast. He said, you believe, and you see the glory of God.
Haisemi ujitese.
Doesn't say you should
Mwezi mzima unaomba hata mdomo umeoza.
But a full month you pray until your mouth is dry.
Ukiamini utaona utukufu wa Mungu.
If you believe, you see the glory of God.
Uamini alafu uone
You believe and then you see the glory of God in your life.
katika maisha yako. Sasa utasumbua nani hii dunia kama unaona utukufu wa Mungu?
Then who will you disturb inside, you see the glory of God.
Mimi sipendi kusumbua mtu.
I don't want to disturb anybody. No, no, no.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, niliwaomba mwatulize makanisa, tulize washirika, mwatulize, mwatulize, msio na wasiwasi, msio na wasiwasi.
But yeah, I ask you to comfort the churches, to comfort the followers, to comfort them, to comfort them. Don't be worried. Don't have any worries.
Unaomba ndugu, msio na wasiwasi.
You tell brothers, don't worry.
Unaomba makanisa yasio na wasiwasi.
You tell the churches, don't worry.
Unaomba na mama wasio na wasiwasi.
You tell the ladies, don't worry.
Kila mtu mtulize, kila uendapo tuliza.
You comfort everybody. Wherever you go,
Tulizeni, msiwe na wasiwasi na mimi, msiwe na shida na mimi.
comfort them, don't be worried with me. You don't have any problem with me.
Mungu mwanzilishi huko akatulisha sote, akatupa haja zetu.
God the founder is there. He feed us all. He gives us our desires.
Sasa kwa imani hiyo, Tanzania utaona makubwa, Uganda utaona makubwa, haja za moyo Mungu atakupa tu, atakupa
So by that faith, you see great things in Tanzania. You see great things in Tanzania. You see the desires of your heart for giving you. He gives you
ukimwamini.
if you believe him.
Lakini adui wa imani, adui wa wokovu, adui wa umoja ni tangu jangwani Mungu,
But the enemy of faith, the enemy of salvation, the enemy of healing, and from the wilderness, God, murmuring.
mutaharibiwa baraka zenu.
You are blessings to be destroyed.
Hata kama una mema yanakuja yatafungwa,
And the good things coming to the mouth.
lakini anayeamini,
But whoever believes God, hallelujah,
haleluya, kwamba Mungu atanisaidia.
God will help me.
Alisema hataniacha
He said he won't forsake me.
tena, una hakika alisema hataniacha.
I'm very sure that he said he never forsake you.
Hata kubadilika nini, Mungu hataniacha.
And whatever changes, God will never forsake you.
Haleluya, tunawaomba tu.
Hallelujah. That's what I'm asking you, brethren.
Mimi sitafuti nisumbue mama, mbona nataka kulipwa marupurupu.
I don't look around to disturb my mother that we want to pay my allowances.
Sijui huko huko ofisini kuna marupurupu.
I don't know if there are any allowances in the office there.
Hakuna marupurupu yako kule utokapo kule.
There's no allowance. The allowance you get from where you come from.
Unakotoka ndio kwenye marupurupu.
Where you come from is where all the allowances are.
Kama hukuja ni marupurupu, sasa tunapata wapi?
If you didn't come with the allowances, now where will you get them from?
Umeacha kule.
You left them there.
Wandugu wametoka Tanzania waliamini Mungu wa mwanzilishi ametuambia twende.
Brethren have come from Tanzania. They believe. One of the founder told us to go.
Ndio wakaona utukufu kulala mahala ambapo 3,000 kwa siku.
Then they saw the sleep around them never sleep. 2,000 shillings a day? 5.
Tano. 3,000.
5,000 shillings.
Chai hapo, kila kitu hapo, kitanda hapo, na simu iko hapo, uzungumze na mwenzako kule.
Cheese everything there, everything was sleeping there. And the telephone is there for you to talk to everybody.
Kila kitanda kina simu yake.
Every bed has its own telephone.
Ukiamini utaona utukufu zaidi ya hiyo.
And if you believe, you see more than that glory.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen. Amen. Hiyo ndio kazi.
That's the work.
Mathayo 28
Matthew chapter 28,
19, 20.
10, 19 and 20.
Alafu tumalize na Isaya.
Finish with the book of Isaiah.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Go ye therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost, teaching them to observe all things whatsoever I have commanded you. And lo, I am with you always, even unto the end of the world. Amen.
Siku kama ya leo
A day like today,
wahubiri wanapokuja hasa huwa nina elimu na wao zaidi.
the preachers come, especially I have some knowledge for them more.
Tumekaa hapa siku nyingi sana,
We've been here for so many days today.
miaka ya kutosha tangu niwe na nyinyi ndugu zangu.
Enough years from the time I started being with you, my brethren.
Huu ni mwaka wa 9 sasa, na Yesu alikaa na wanafunzi wake miaka 3.
It's the ninth year now. And Jesus stayed with his disciples for only 3 years.
Na wale watu wa miaka 3 wale walifanya kazi kubwa sana.
Now those people stayed for 3 years, they did very great work.
Na ikiwa kuna wandugu ambao wamelisikia kwa miaka hii sasa ni wa 9, hakuna haja kukaa nyinyi hapa,
That's the brethren who had me. For these years now, it's the ninth year. There's no need for you to stay here.
mwende ulimwenguni.
You go to the world.
Mkienda ulimwenguni kwa imani, Mungu atawatumia hali ya juu sana kila mtu, maana hiyo ndio kazi imebaki katika dunia nzima.
You go to the world by faith. God will use you in a very high state indeed. Every person. Because the world is remaining to our world.
Mkikaa kanisani hapakosi watu waliokaa ni lazima,
You see the churches. There is always a murmuring. People are sick. Must start murmuring. They start murmuring.
lakini walio kazini hawana Mungu.
But those who are working don't murmur.
Unaona hao wanashuhudia walikuwa kazini,
See this one testifying for working.
wameona maneno ambayo kama wangekaa hapa hata wangeomba hawangelala mahala kwa 5,000 mpaka utoke kama Ibrahimu alivyotoka.
They've seen things. Which if they stay here, they would pray, they would never sleep at a place of 5,000 shillings. They would get out. Like what Abraham did, he got out.
Amen.
Amen.
Muende mfundishe watu umoja,
You go to teach people unity.
mfundishe watu waliochoka watoke na kuchoka.
You teach people who go out, who don't get tired.
Wamechoka huko duniani na makanisani wamechoka, hawaoni mema, hawaoni mazuri.
But they're tired in the world. And they're tired in the church. They don't see good things. They don't see nice things.
Hata watu wanafikiria kurudi nyuma walewe.
Now they think of backsliding, getting drunk.
Na nyinyi mnacheka kila siku hakuna faida kuhubiria wewe kila siku, mwaka hata mwaka.
And you testify every day. There's no benefit. So we preach to every day, 1 year, one day.
Na mtu mmoja kule dunia hajasikia habari za Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
And there's one person on this earth who has not heard about this God of the founder mother.
Ina faida gani?
Now what benefit is there?
Ndio Yesu akawaambia, enendeni mkawafanye.
But Jesus told them, you go and make them.
Wako kule, wako kule wanataka kufanywa, wafundishwa wanafunzi wafanye na Yesu ya umoja huu, ya upendo huu, watolee Mungu.
They're there. They're there. They want to be made to be taught the disciples, to be the follower of Jesus. That's why then this love, they give out to God.
Wamekuwa masikini huko, hawana mtu wa kuwafundisha.
They're poor there.
Na nyinyi mafundisho yamejaa
And there's so much teaching and lessons in you.
yamekuwa sasa mnanung'unika.
There are so many now your family.
Mutoke mkawape wale.
You get out and give those ones there.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale ambao hawataki kulipwa mshahara wale watoke.
Those who don't want to pay some.
Yesu aseme nitawalipa.
Jesus said, I'll pay you.
Endeni na yeye Yesu mwenyewe atakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari.
He said, you go. And he, Jesus himself, will be together with you to the end of the world.
Yesu mwenyewe atakuwa pamoja.
Jesus himself will be together with you.
Hivyo mkitoka tu, naye anatoka na nyinyi,
So when you get out, he goes out with you.
anatoka na nyinyi ndugu zangu.
He goes out with you, my brethren.
Yale ambayo mnayanung'unika mkiyatubu leo, Yesu atatoka na nyinyi na mtamuona akifanya kazi na nyinyi, na nyinyi hata mbinguni si nyinyi tena.
What you are murmuring against? Repent today. He will go out with you, and you see him working with you, and you. When you come back, you're no longer as you are. You're no longer as you are anymore.
Mkija mna matunda ya kupelekea mama,
When you have your fruits to take the from the mother.
matunda, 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 matunda ya mawindo ambayo hatujayaona ni ya kupakia garini, malori, matunda ya malori na mandege.
Fruits, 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 fruits. Which were loaded in lorries, they come by lorries and aeroplanes. Fruit.
Mawindo hayo
That's venison.
itakuwa si mawindo ya kawaida.
You know the ordinary venison.
Ni mtu utafute mtu ambaye una nia naye kwa mtangu leo.
When you start for one with whom you have the same mind.
Ni dada una nia na dada nani?
A sister got the same mind with her.
Kwa mama ni mapasta hapa, lakini wamekuwa wa kawaida.
The ladies who are pastors, but they are not ordinary.
Ni masengenyo yuko humo, manung'uniko yuko humo, kuchukia yuko humo.
If it's murmuring, they're there. If it's backbiting, they're there. If it's hating, they're there.
Unaona hufaiki, hufaiki, hujazishwi.
You find all the same benefit, you don't get any benefit. You don't feel
Ni haki yenu, maana kazi ndiyo nayo ni ipi?
it's right for you, but because what are you doing?
Hiyo kazi ndiyo nayo ni ipi?
What work is that you have?
Kule kujazwa na kuzidishiwa mapato yako inalingana imani yako inafanya kazi ipi.
By being filled, and you are getting it's according to what your faith is doing.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani yako unaingia matendo kwa nini?
Well, in which actions do you put your faith in?
Basi ameenda juu
Pastor recently,
akaombea dada mmoja,
he prays one sister.
halali usiku kucha anasumbuliwa na
She sleep all night being disturbed. What?
alipomuongoza akapona,
When he guided her to be healed.
na mwingine naye akamuongoza na vidonda akapona,
And he got another one who had saw that she was healed.
na mwingine akamuongoza akapona.
And another one who was guided and she was healed.
Wamefanya kuomba na kufunga, arudi huko.
They prayed and fasted for him to go back there.
Sasa tunakuomba na kufunga urudi,
They said, we're going to fast and pray to come back.
asije mwingine.
Nobody else should come here.
Sasa wewe urudi hapa.
We want him to come back here.
Kanisa naanza kushona kuwa na umoja na upendo, na mikutano mingine huko ya nje ya nje ya nje ya nje ya nje.
Not the church is now filling up people with love and union. And other outside meetings and the crusade.
Hilo ndilo ombi langu, kuwe na mikutano mikubwa na roho Mungu anatuwezesha kununua mitambo ya kila mhubiri.
That's my prayer. So there's a great crusade. And God will therefore give us instruments for every preacher.
Ukitaka kwaya, wamama wawili tutafundisha huko.
For the choir, we should teach only two ladies.
Hii ndio kazi ndugu zangu ya kwenda ulimwenguni, ya kwenda ulimwenguni.
This is the work of brethren, of going through the whole world, going to the world.
Lakini kila mtu ni pasta, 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 kwa kungoja soda baridi.
And everybody is a pastor, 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 everybody is a pastor, waiting for a cold soda.
Jamani, ulimwenguni ule utakapopigwa mkwaju, maana umetoa pepo,
But while in the world, you beat so hard because you cast out that devil,
utuandikwa mkwaju mpaka 10.
you are hitting the stick until some dust comes out of you.
Kesho unaingia jela, unafunguliwa na malaika
And the angels release you from the prison.
mlango, na malaika mlango.
And the gate is opened by the angels.
Mkitafutwa mnaonekana tena mko hekaluni mnahubiri Mungu wa mwanzilishi yuko tena.
With the sword. You see again in the temple, you're preaching about the God of the inside there also.
Hii ndio kazi.
This is the work.
Wasemaji ndugu zangu,
What do you say, my brethren?
hayo magari mliyataka haya, fanya kazi hiyo uone.
Those cars you want. Okay, do that work and see.
Ala anayefanya kazi hiyo
And I did that work.
yuko mbali, anakagarikale kabovu,
When they had finished, then a jungle of a car parked out there.
anakuta hapa
They found it not there.
Bwana mzee, funguo ndio funguo mpya new.
He said, "Oh man, here's the key. A new car, a new key.
Gari yangu iko hapa ile ni aibu mwinjilisti kama wewe kuwa na kitu kama hiki.
My car is It's so shameful to take the evangelist from a thing like that.
Yako ndio hii.
This is what is yours now.
Akibofya huko madirisha nafunguka kula
When it's pressed, the windows get open there and there and there also.
Hii ndio gari ya mwinjilisti wa ulimwengu mzima.
This is the car of the evangelist for the whole world.
Hii ndio kazi kuliko kutembea.
That's the work. And then moving around
Mama dirisha angejiangalia, mchungaji angejiangalia, Miracle angejiangalia.
for the photo,
Fanya kazi ya Mungu uangalie.
do the work of God and see.
Mungu atakuangalia.
God will take care of you.
Vile unavyotaka Mungu atakuangalia.
Whatever you want, God will take care of you.
Vile unavyotaka Mungu atakuangalia.
God will take care of you.
Kazi yako si bure.
Your work is not in vain.
Haleluya. Haleluya. Ndio nawaomba ndugu zangu,
The master, my dear brethren,
mjiweke tayari tangu usiku wa leo, muombe Mungu akujaze Roho Mtakatifu basi.
yourselves ready from this time of prayer, pray God to fill you with the Holy Spirit.
Utembee hii dunia hii.
I move along the whole this earth.
Ikiwa mwanasiasa halali, mwanasiasa halali anatafuta kura usiku na mchana.
If a politician doesn't sleep, a politician doesn't sleep. The people will force day and night.
Na mtu uliojazwa Roho Mtakatifu,
And you are filled with the Holy Spirit.
mwanzo usikii kukaa, usikii kukaa.
First of all, don't feel like sitting now. You don't feel like sitting now.
Mtu wa Roho Mtakatifu anasikia maana ni Roho Mtakatifu na moto.
When the Holy Spirit and fire.
Anasema Roho Mtakatifu na moto.
Feel the Holy Spirit and fire.
Kila unapokaa unachoka.
Whenever you sit, get bunched.
Kila unapokaa unachoka.
Whenever you sit, get bunched.
Yeremia anasema nijaribu nisihubiri.
Jeremiah said, I tried not to preach.
Nikasema mimi ni basi.
And they said, that's all for me.
Watu wananipinga, watu ninalaumu, mimi kuhubiri ni basi.
People are opposing me, they're blaming me. So that's all the preaching.
Anasema nikasikia kama kale yanichoma.
I said, I felt like a body cold body me.
Nikajikuta nasema, jamani, usipogeuka utaangamia.
I found myself saying, here, if you don't change, you'll be destroyed and perish.
Mtu anasikia kuchomeka ndani.
Put feeling the body inside him.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hakuna kazi nzuri kama mwinjilisti kuzunguka ulimwenguni, masokoni, kila mahali.
There's no better work like an evangelist who moves around the whole world, in the marketplaces and everywhere.
Ule moto utaanza mdogo.
That fire started a small bit of it.
Nilipoanza kuhubiri, mkutano wangu wa kwanza ulikuwa mahala panaitwa Kokotoni.
When I started preaching, my first crusade was at a place called Kokotoni.
Nikaenda na kabasikeli kangu pale, kapaki njiani.
I went there with my bicycle. I packed it. But just on the way, now I was alone.
Sasa mimi peke yangu,
And then I started.
maana mpaka uimbe pale.
I was going to sing first.
Sasa nikijaribu makofi hivi,
But I started clapping my hands.
nasimama tena.
Then I stand again. I started.
Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu chani mwa Yesu. Oh, imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Nikasikia kitu kingine
There's a different thing.
ndogo.
The little one, I said, beloved,
Kaambia wapendwa, nina habari njema asubuhi ya leo ambazo hamkulala nazo, lakini mimi nawaletea habari njema asubuhi hii watu wa Kokotoni.
I have good news for you this morning or today. You never slept with. I'm bringing to you some good news this morning.
Yesu anaokoa na Yesu anaponya.
Jesus saves and Jesus heals.
Nikajikuta kama nimezungukwa na kundi kubwa la malaika wa Bwana.
I found myself as being surrounded by a very big group by the angels of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kama nyakati onekana mtu wa pekee kidogo na watu kuimbisha kidogo na watu kufunga mkutano, natetemeka, lakini kumbe vile ndio nguvu zinaingia.
And then my I was seeing like a very special man. And I knew when I was so proud singing. And I knew I was so proud for the meeting. I was trembling, but then that was strength was coming in.
Natokwa na jasho, kumbe ndio nguvu zinaingia.
Then I was singing, but some strength was coming in.
Akate
Until feel now.
oh, lazima tumpende Bwana Yesu. Oh, lazima tumpende Bwana Yesu. Lazima tulisifu jina lake tukitaka kwenda mbinguni. Waambie watu ni lazima tumpende Bwana Yesu na ni lazima tulisifu jina lake.
Tell people we have to love the Lord Jesus. We have to praise His name too.
Lazima.
It's a must.
Kama utakataa lazima, si lazima tumpende Bwana Yesu tukitaka kwenda mbinguni.
If you refuse must, it is a must that we love the Lord Jesus. If we are to go to heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo unawaambia huduma ya mwinjilisti,
I'm telling you about this service of evangelism.
usionee haya Injili, kwa sababu Injili ni nguvu za Mungu, na kila wakati utaishi maisha ya nguvu za Mungu, si nguvu za manung'uniko, si nguvu za chuki, si nguvu za kulaumu, si nguvu za huzuni.
Don't be ashamed of the gospel. Because the gospel is the power of God. And every time you live a life with the power of God. Not the power of murmuring, not the power of hatred, not the power of blaming, not the power of sorrow.
Kuna nguvu za Mungu zinatembea na wewe.
It is the power of God moving along with you.
Sasa kuwa na nguvu za Mungu, nguvu za Mungu zitakulisha, zitakuvika, zitaamuru hata asiyetaka akupe kitu, atakupa kitu.
Don't you see the power of God? The power of God will feed you. It will make you. It will command that one doesn't want to give you something. He'll give you something.
Utembea unapotembea na nguvu za Mungu.
When you move along with the power of God.
Haleluya. Ni mtu wa kunung'unika, unatembea na mashetani, unatembea na mapepo, unatembea na madimoni.
Hallelujah. But one who murmurs, you're moving along with devils. Going along with devils and Satan. You're going along with demons.
Sasa ni nani atakuangalia dunia hii?
They will take care of you on this earth.
Karibisha Injili moyoni mwako, uwe ndugu wa Injili tu.
Welcome the gospel in your heart. Become a brother of so much gospel.
Wewe kazi yako ni Injili, manung'uniko si kazi yako, vita si kazi yako, kazi yako iwe ni Injili.
Then your work is just the gospel. Murmuring is not your work. Fight is not your work. Your work should be the gospel.
Haleluya, amen, haleluya.
Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Ndugu anapokuona huyu ni mtu wa kazi, utalazwa vizuri, utajengewa, utakuwa mashamba, utakuwa na mahindi dola yanakuja kwako, kwa sababu mtenda kazi anastahili apewe posho, maana uko kazini,
When a brother sees you, this one for work. You'll be made to sleep very well. You'll be built for. You'll be given funds. You'll have maize coming to your place. Because any worker deserves to get a subsistence. Because you're working.
huko katika manung'uniko kazini.
You're not murmuring, you are at your work.
Oh, ndugu zangu wapendwa, haleluya.
Oh, my beloved brethren. Hallelujah.
Akawaambia, nendeni, nendeni ulimwenguni, Injili
He told them, you go to the whole world and preach the gospel to every creature.
Haleluya.
Hallelujah.
Viumbe vinangoja, ndugu zangu, watu wanateseka, vijana Kenya hii sana,
The creatures are waiting, my dear brethren. People are persecuted, in fact, the young men in this Kenya.
na watu wanakufa kila dakika, wengine wanakufa bila hawajasikia habari njema.
And people are dying every minute. And people, some are dying without hearing the good news.
Sisi huwa tuwadeni kwa hawa watu,
Then we are debtors to these people.
na Yesu haji duniani mpaka habari njema ya ufalme imetangazwa katika ulimwengu mzima kwa kila kiumbe.
And so that's the come to the earth. And the good news of the kingdom has been announced to the whole world for every creature.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Isaya
Isaiah chapter 5, 20.
5:20. Kwenye Injili mnakuwa wanjani au kanisani,
And when you say in the field or in the church, you announce by these verses for 2 weeks,
mnatangaza maposta hizi majuma mawili, majuma matatu, hata yakisha hayo, kazi kubwa itakuwa imefanyika kwa nyinyi,
maybe 3 weeks. And when those come to an end, then some great work will have been done to you.
nyinyi wawili watatu.
Only the two or three of you.
Amen. Tusomee.
Yeah, so pray for us, brother.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
Woe unto them that call evil good and good evil, that put darkness for light and light for darkness, that put bitter for sweet and sweet for bitter.
Sasa sikiza mafundisho hayo haya, maana Mungu asema nendeni kwa wafundishe
Now listen to those teachings right now. Because God says, go and teach them
mataifa wawe wanafunzi.
for the nations to be disciples.
Uwe mwanafunzi
For you to be a disciple,
wa kutia utamu,
to put sweetness.
ili wewe nao ujue utamu.
For you to know some sweetness.
Tia wenzako utamu,
Put the others some sweet thing.
tia jirani yako,
Put this business to the neighbor.
utaondoka na pigo hili la ole katika maisha mwako.
Then this calamity of war will get away from your life.
Maana mwingine hana amani asipomkwaza mtu,
Because one doesn't have any peace without offending somebody.
hana furaha asipomkwaza mtu,
There's no joy without offending somebody.
hajengwi asipomhuzunisha mtu.
He doesn't get any fight, he doesn't make anybody sorrowful.
Hasa shetani mtu anaweza kupa bidii hiyo,
But the devil give you that effort.
kama mama, kama mzee,
If you're a lady or an old man,
hata ukuta watoto wako wamekukataa, waanze tena wewe, mbona mmeniacha wanangu?
and you find your children have rejected you, then you start again. Then why have you forsaken my children? Huh?
Mbona mmeniacha wanangu?
Why have you forsaken my children?
Ulikuwa ukiwaambia nini hao watoto wako?
What did you used to tell them? These children here, they don't have jobs, they are not good to you, they are not good to anybody either.
Hata leo hawana kazi, hawakufai, hawafai mtu yoyote, si nione hii.
This is war to you, isn't it?
Kuna nyumba na kuna miji na kuna family zina ole.
Their homes and their houses and their family with war.
Maana kama utaingia miji hiyo hutapata kitu kitamu kwao kinachotoka hapo, hutapata.
But won't go to those. You get nothing sweet from them, which comes from them. You won't get it.
Mwanzo kupata hicho kitamu wanakula wenyewe, hawapi mtu.
But I want to get the sweet thing, they did eat them themselves. They don't give it to anybody.
Wanakupa kile cha uchungu, cha uchungu, cha uchungu, kitamu na kifika wakule wenyewe.
They give you the bitter one, the bitter one, and the bitter one. They hide the sweet things to eat on their own.
Na ndio Mungu kinasema hicho kitamu ukipe mgeni, ukipe mhubiri, apate kitamu kwako,
But he said the sweet one, you give it to a lady, you give it to a preacher, you give it to a which is sweet to you.
alafu naye atakuombea kitamu kije kwako.
And then it's sweet for they pray for sweet things to come to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani wandugu hao wahubiri mwapa vitamu.
This brethren, do you give them sweet things?
Ukimpa mhubiri kitamu au wainjilisti mkampa vitamu, alafu anamwomba Mungu, nyumba hii ambayo tangu nije nimepata vitamu, ee Mungu, onekana vitamu vijae nyumba hii mpaka mashambani, kila mahala, kama ofisini.
If you give the preacher sweet things, if you give the evangelist some sweet things, and then they pray to God, this house, which from the time I came here, I did not get sweet things. Oh God, be visible. Sweet things will fill this house of the farm, up to the office and everywhere.
Lakini kuna vitu kina ole.
But there's some homes war.
Hata pengine umhubiri kama mimi mwenzangu, una ole,
And some of maybe fellow preachers, you have this war to you.
una ole kabisa, maana una kitu kitamu unampa mtu.
You have this big war. There's nothing sweet to give to anybody.
Hapana, una uwezo huo, maana upokee mtu hawezi kwa imani, unanyang'anyang'anya vitamu pengine vikuta uchungu vya ole.
No. You don't have that ability. You don't receive anybody. And you don't go by faith. You love the sweet things, remember the bitter things because of the war.
Pia si rahisi kufanya uwe na ole,
This anger will make you have war.
na uchungu moyoni unakufanya uwe na ole.
And this bitterness in your heart will make you have war.
Kama kule kwetu Taita, dhambi kubwa ni kubaba ni Mungu.
Like now, home, the greatest sin is the bitterness of the heart.
Hivyo Wataita wengi wanaole, maana hawana kitamu.
So many tigers have this war. But they don't have anything sweet.
Haleluya!
Hallelujah.
Ole wao watiao uchungu badala ya utamu.
Woe to them who put bitterness instead of sweetness.
Kuonyesha Mungu anataka mwanadamu hii dunia awe na kitabu cha kupa mwenzake.
So in what human being on this sweet thing to
Uko na kiatu cha kuisha huko tu, ambao walikuwa na chuma, unaweka chuma, ile chuma inawekwa chuma nyingine
I mean, should that they finish again? Although you had that thing that I am there. You just saddle there,
ili viatu visiishe.
so that the should never get the finished.
Hata ukitembea hapo unasikika ndugu ndio huyo hapo,
When moving around that you had, I'm not the thing.
bila hakuna.
But they're no longer there now.
Yuko mwenye chuma shikia moja.
Is there anyone? Any brother left?
Ndipo.
Is there any?
Haleluya! Nafikiri mzee ulikuwa na vyuma, maana vilikuwa vina kazi mbaya hiyo viatu,
Because those shoes had some very bad work.
vilikuwa vina kazi mbaya, vinaenda huku hapo, vinaenda huku, sasa vinaenda kule,
It's a very dirty work. You go this side, or sometimes they go this side, they go there.
vitakosaje kutoa vyuma?
How do they get the irons in there?
Yesu amwanzilisha akaja akamaliza hiyo kila kitu yote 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 yote.
Jesus the founder came and finished about everything there.
Kitaka kumalizika, Mungu amwanzilishi ndio huyu, anaitwa Mungu wa kazi wa kumaliza vyuma.
You want to get finished? You know the founder coming here? It's called God for work to finish up this iron business.
Mungu wa kazi, Mungu wa kazi.
What for work?
Amen. Kama utabeba Mungu asiye na kazi, unajua mwenyewe.
If you got along with you, who does have any work up to you, they don't want to Tanzania, they don't want to live with you.
Hata Tanzania hawataki. Nimeshangaa wala wananiambia, unajua yule mchungaji si mchungaji mdogo, andika barua, ni mchungaji mkuu.
I was amazed at people who told me, you know that pastor? You know that small pastor? They wrote a letter. He's a very great pastor. Great pastor.
Anayejifanya huko ni mchungaji, asiwasumbue, huyu mchungaji mdogo.
Not pretending to be a pastor there. Don't disturb me, this is a very small pastor.
Mchungaji mkuu yuko huko Kenya.
But a senior pastor now in Kenya.
Kwa hiyo tusimame ndugu zangu, Mungu anatupenda, ndio anatuleta kwa umoja huu.
Therefore, let's start off, brethren. God loves us. And so it brings us to this unity.
Wewe ni mtu wa kutiatia uchungu.
Is that your one who puts in bitterness?
Mtu akishinda na wewe Hata afiki jioni, hata chakula kinamshinda.
If There's only then see it get to the evening, the food will defeat him.
Mwalimu huko shuleni, hata wanafunzi wanataka kugoma kwa maneno yako.
The school teacher, if the students don't go strike because of your words,
Unachukua katoto kabutu unakanunua masikio,
you take somebody's child and pull the ears.
unaniua
Are you kidding me, teacher?
kama mamako amekushinda ngoja.
If your mother's defeated, you know, wait, I teach you.
Uchungu huu usiue watu wa watu jamani.
Now this bitterness, don't kill these people here.
Pia kitamu nao utalipwa mshahara ni utamu.
Put a sweet thing, you have some salary increase, the sweetness.
Amen.
Amen.
Unaona kutishwa kwa nini?
You feel right increase for this and that one and this other thing, that thing.
Na hili na hili na hili na hili, maana huna ole.
Because you don't have war to you.
Kuna dhambi na kuna ole.
There's this sin and there's war.
Mwambie Mungu mwanzilishi usiku huu.
Take all the from this side.
Hii yangu hii ni ole.
This one of mine is war.
Hii yangu ni ole.
This one is mine, is the war.
Hii yangu ni ole tu.
Mine is war, that's all.
Na kitu mimi hata sikijui ni ole.
There's something that I know is war to me.
Kwa nini nafuatafuata na vitu hivi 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 vya kijinga?
Then why am I following such things? Very foolish things?
Ni ole hii.
It's one to me, this one.
Na Mungu mwanzilishi atafanya kitu usiku wa leo utoke kwa ole.
And God the Father do something this night or today, but out of this war.
Maana una maisha ambayo si ya kujenga mtu.
Because my life doesn't edify anyone.
Hata wewe mwenyewe hamjengi.
You cannot even, doesn't even edify yourself.
Kuna msichana mmoja
But one girl here.
ni mashauri tu, aombewe akimaliza ndio aombewe akimaliza ndio
She was counseling. Prayed, and she finished, she comes again. She's prayed for, she comes back again. What?
amwambia mama yake, huyu mwache huyu ana neno fulani, na kama nasikia usiku wa leo ana neno anakuwa atajua mwenyewe.
I told her mother, leave my mom. This one has a certain thing. And if she's here in this night of today, she said, somebody said she will be up to.
Juzi tulihubiriwa neno, mkamateni, ameacha Mungu.
It was preached to us that the whole her title is she's forsaken God.
Akamatwe maana ameacha Mungu, na maana yake ni ole.
To be arrested because she's forsaken God. And it means war,
Na tuna neno kukamata mtu kama ni kujivuna, kama ni hali gani, inakuandama ni ole, dhambi ya ole.
and this thing arresting somebody, if it's slander or whatever state it is, it's war, it's war, it's still war to you.
Na ukimsihi Bwana saa hii, Mungu atafanya jambo jipya kwako kabisa.
And if you see the Lord this time, will do a completely new thing to you.
Tuinamishe vichwa vyetu.
Let's bow our heads.
Baba, nashukuru Mungu wa mwanzilishi, nikiwa chini yako ee Bwana. Ni wewe unasikia maombi ya mwanzilishi. Ndiyo Bwana ameleta ufunuo huu usiku wa leo juu ya roho hizi Bwana. Unaona matatizo mengi na huzuni iliyo kwa yule ndugu na kwa yule dada, na huu ni usiku wake wa kufunguliwa ole ya kila uvimbe ulio juu yake, ya kufunguliwa uvimbe na mateso yaliyo juu, kichwa, miguu, masikio, kifua, umasikini. Bwana, ni usiku wa kuponya ole ya kila tabu ya yule ndugu na dada. Asante Bwana, unaenda kutenda ndugu zangu.
My brethren,
Mungu anasema kwa moyo wako,
when you say by your heart,
kwa moyo wako Mungu huleta neno, na kwa kinywa ukikiri, wokovu wa Bwana utaingia, na damu ya Yesu yenye nguvu itakubadilisha usiku wa leo, ikuponye kila ole ambayo imekaa ndani mwako, kukufanya usiwe na imani ni ole.
God brings a word. And by your mouth you confess, salvation of the Lord will enter. And the blood of Jesus, which is so strong, will change you up this night of today and heal you of every war which will abide in you, to make you have no faith at war to you.
Maneno ya uzima unayasikia tena ya kweli, lakini unapewa kutokuamini, na nikiwa ninasema hutaamini maisha yako.
You hear the word of life, and they're very true. You are giving not believing them. And the book says, you will never believe your own life.
Hii ni ole, kukosa imani kwa Mungu na kukosa imani kwa waongozaji na kukosa imani ya umoja ni ole.
It's war to you. Lack of faith to God, and lack of faith to your leader, and lack of faith to the unity. It's war to you.
Jamani, ina mahala pengi.
Dear, there's so many spaces and places.
Kwa hivyo tuombe Bwana Yesu akuokoe na ole inayokuandama.
Therefore, let's look at Lord Jesus to deliver from this world that's following you.
Asante Mwana wa Mungu.
Thank the Son of God.
Mmoja alikuwa na sisi hapa,
One of the was last year.
alafu anawaambia wahubiri,
Then he would tell the preachers,
nyinyi mnatoka kwetu, mkija huko na mna mahindi
you come from our place, you come here with maize.
huko kwenu ni nazi,
It's the only coconuts here.
lakini mahindi yote yanatoka mbali.
All the maize come from a country.
Huku kwenu hakutoki kitu.
There's nothing coming from your home here. What?
Mbona una maneno ya kutia uchungu wewe?
Then why do you have words that put bitterness to people?
Kwani Mungu anaupendelea?
Does God have favoritism?
Tunaweza kula mahindi ya hapa bila kutoa mahindi Kitale.
We can eat maize from this place? Without getting any maize from Kitale.
Mungu hana upendeleo.
God doesn't have any favoritism.
Kila taifa limchalo na kutenda haki analikubali.
Every nation that fears him and does what is right, he accepts it.
Hayuko na sisi sasa, ni mtu wa mateso tu,
He's not with us right now. He's a man of persecutions of life.
anaitwa Mirembe, mnamjua nyinyi.
His name is Mirembe. You know him. All of you know him.
Maneno hapa ya kutia uchungu,
What that put in bitterness.
na wewe ukiwa mtu wa kutia uchungu,
And if you're a man who puts in bitterness,
watafuta kuishi maisha masikini,
you're looking for a very poor life.
hata kama huna kile, kiri imani, kiri imani, Mungu kama kuna dhambi, Mungu wewe nenda tu.
And if you don't have that, confess faith. God will give you. If there is sin, God will show me. Just go.
Kama nina laana,
Because God will show me.
kwa imani, na Mungu atakuonyesha, na Mungu atakuvusha.
By faith. And God will show you. And God will make it for us.
Lakini mwenye kuishi na kunung'unika havuki popote kama wale walio hakuvuka.
But one who lives here, by Bible doesn't cross any place like
Na wewe hutavuka hivi, hutavuka hivi.
you never cross the same man.
Mwingine humpingaji, lakini miongoni mwa hao, na Biblia inasema sisi hatumo miongoni mwa wasitao, bali tumo miongoni mwa walio na imani ya kuokoa roho zetu.
What is not our opposer, man? But you are among them. And the Bible says we are not among them. Those who hesitate. But we are among those who have faith to save our souls.
Kuwa miongoni mwa mtu huyu, kutoka miongoni mwa watu wanaosita,
We should be among such a person. Get away from people who are hesitating, because we resemble them.
maana utafanana na wao. Weke mikono.
Let's put our hands together.
Mungu wa mwanzilishi, na kushukuru kwa usiku huu wa pekee, nikiwa na imani Bwana, neno hilo ambalo umelituma usiku wa leo kwa yule ndugu na kwa yule dada litatimiza huduma ambayo Bwana umelituma moyoni mwa yule ndugu, litatenda mapenzi yako, litatimia kumwokoa yule ndugu, litatimia kuponya kanisa lako lote kutoka mkubwa hata mdogo, maana umelituma kuokoa na kuponya. Mungu Baba, asante. Naomba Bwana, kila pigo liliyoko la ole kwa kanisa lako usiku huu, Bwana semee, Mungu mwanzilishi, semee pigo la laana na yule ndugu na yule dada, Bwana, pigo la ole la tumbo, undila, utasa, Bwana kaondoe hayo mapigo yaliyo matumboni, yaliyo miguuni, yaliyo miguuni, yaliyo masikioni, yaliyo kichwani, yapone katika jina la Bwana Yesu. Tangu saa hii uzima uingie na damu ya ole Bwana, samehe na uponye kila ndugu na utie imani ya matendo kwa watu wako Bwana, waumbie imani yenye furaha, yenye furaha, yenye tumaini, itie ndani yao tangu usiku huu Baba, walale wazima wakushangilie. Mungu wa mwanzilishi, asante kutenda na kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi. Kesho saa 4:30 tuna ibada
Tomorrow at 10:30 we shall have a service for preachers.
na tuna ombi la umoja kuombea roho hii, si hapa kwetu, makanisa yote Kenya nzima, Uganda, Tanzania.
And on the prayer of unity, praying for this spirit. Not only at our place, but all the churches in Kenya, Uganda, Tanzania.
Watu waumbiwe kuenda kwa imani na ole itoke maishani ya njia ya kila ndugu na dada.
People to be clearing in them, going by faith. And war to depart from the lives of the everywhere of brother and sister.
Watu wa Mungu watembea uzima na kurithi baraka za imani.
Naam, tumefikia tamati ya ibada yetu jioni ya leo. Wapendwa, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu kiongozi wetu Emmanuel Kea Mzungu. Tunawashukuru nyote kwa kutenga muda wenu na kusikiliza neno la Mungu ambalo kwa hakika limetusongeza mbele kiimani na kutuondolea hofu. Iwapo na ujumbe popote pale ulipo ama unahitaji ushauri, tafadhali usisite kuwasiliana na mtumishi wa Mungu kupitia mtandao wetu wa kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema.